Moyo wako kuliko yote uyalindayo, sehemu ya 9. Neno letu la msingi linatoka kitabu cha Mithali sura ya 4 aya ya 23, na neno linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Leo tunaangalia maumivu ya moyo, maumivu ya ndani na namna ya kupata uponyaji. Na tunapoangalia maumivu ya ndani, tunaangalia maeneo ya uchungu ulioletwa kwenye maisha, kwenye ndoa, kwa watoto, kazini, watu waliokuumiza kwenye mahusiano, vitu mbalimbali ambavyo tumebeba, watu uliowabeba kwenye moyo wako ambao inawezekana hapa na pale tumekuumiza, wamekuumiza. Yule ambaye ulimthamini sana ukamweka karibu akakuumiza, na moyo wako ukabeba uchungu, ukabeba maumivu. Inawezekana ni watu waliokufa, mume wako, mke wako, ama watoto, wazazi wako, ama yule uliyempenda sana. Ni mambo yameenda ndivyo sivyo, kutokana pengine na rafiki yako, alafu hiki kitu umekibeba ndani. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Tutaangalia eneo hilo, lakini naomba tuongozwe na neno linatoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 18 aya ya 31 na 32. Litakuwa ni neno letu la msingi kwenye eneo hili tunaloangalia uponyaji wa moyo, uponyaji wa ndani. Ni mahali ambapo tuliachilia mioyo yetu na hatukuilinda, tukaruhusu maumivu ya watu yakaingia. Mathalan, umebeba kutokusamehe, kukaleta uchungu, maisha magumu. Alikupa ahadi lakini haikutimia, akakuacha njia panda. Pengine ni dada yule, kaka akakupa ujauzito, mama yule mwanaume akakuachia watoto, ukawa unawalea peke yako, na pasipo kuangalia ukayabeba moyoni mwako, yakaleta uchungu. Tunatafuta namna ya kutoka, tunafanyaje? Kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 30, sura ya 18 aya ya 30 na 31, kuna neno la ajabu ameliongea Nabii Ezekieli. Anasema aya ya 31 na 32, basi tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyakosa. La kwanza, basi tupilieni mbali makosa yote mliyoyakosa. Liko wazi, wala Mungu hakutupa kitu kigumu. Anasema ulitupili, litapike. Kama ni mtu alikukosea, muondoe. Mwingine akasema hawezi kuondoka. Kwa nini? Labda ulimshikilia sana. Inawezekana uliumizwaje na huyo mtu. Nitawapa mfano, pengine litatusaidia. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anafanya kazi mission moja, walikuwa wawili, ikatokea kutokuelewana katikati yao, na yule mmoja akamchukia mwenzie kwa sababu ya mambo aliyomfanyia, na alipoondoka aliondoka na ule uchungu, na mara nyingi alikuwa anakumbuka yale aliyofanyiwa. Ikatokea siku moja waliokuwa wanakaa pamoja wakakutana kwenye tukio moja.
Akampa mkono, hakupokea. Sijajua kama imekutokea. Na baadaye basi mwenzie basi akatulia. Baada yake nakumbuka tulifika mahali, huyo ndugu akanishirikisha, akaniambia ukweli, nilikutana na fulani, tulikuwa kwenye tukio la sherehe, na kwa sababu tulikuwa tumekaa meza moja, akanipa mkono, sikupokea. Nikamwambia ndani yako ulikuwaje? Akanambia nakumbuka ile siku na yale walionifanyia. Ni kweli aliyaweka moyoni. Akasema ilikuwa ni ngumu mimi kumpa mkono kwa sababu ya maumivu hayo, sikuweza kumpokea tena, aliumiza moyo wangu. Nikamwambia sawa. Akanambia kama una lolote la kunishauri nishauri. Na kwa sababu alikuwa sehemu tofauti, mikoa tofauti, nikamwambia kuna siku tafanya safari kwenda mkoani. Akanambia ikitokea chansi nitakwambia. Baada ya miezi 2 akasafiri kwenda kwenye ule mji. Nilichomwambia, nilimwambia ukifika mpigie simu, mwambie naomba nikuone. Na nikamwambia usiongee chochote, ilipanda ilishuka. Wewe ukifika mpe mkono, mwambie ndugu yangu, kaka yangu, ninaomba unisamehe, hata kama ni yeye alikukosea, na usiongeze neno, usipunguze. Ndugu yangu, kaka yangu, naomba unisamehe. Na nikamtahadharisha, ukianza kuleta maneno mengi, ilipanda ilishuka, maneno mengi hivyo hutaweza kufika. Na aliposafiri kweli akafika pale, wakakutana, akamuita, akampigia simu, wakakutana, na akaniambia akafanya hivyo. Na kabla ya hilo nilimwambia kaa wiki moja la kusali na kutafakari. Kaa wiki zima tafakari juu ya msamaha na kuwabeba watu. Haijalishi kilikuwa ni kibaya ama hilo kosa lilikuwa ni kubwa kiasi gani. Kwa nini tulichokuwa tukitafuta kimtoke ndani? Na nikamwambia tatizo ni wewe, hukulinda moyo wako, madhara umeumizwa. Sasa tunatokaje kwenye huo moyo uliovunjika, moyo ulioumizwa, roho iliyopondeka? Huna tena hamu na watu, humwamini tena mtu. Kweli akafanya hivyo, akampa mkono na akamwambia, kaka yangu, nisamehe, nilikukosea, pengine niliongea vibaya nikakuweka moyoni. Tulikutana kwenye sherehe, sikuweza kuongea na wewe, ulinipa mkono, sikuupokea. Yale ya nyuma yote naomba yaishe. Nimesali, nimetafakari, nimemwomba Mungu aniondolee hili jambo lisikae ndani yangu. Na kweli akafanya hivyo. Na anasema baada ya hapo moyo wake ulikuwa ni mwepesi, moyo wake ulikuwa ni mwepesi. Na mpaka leo na kesho wapo wanaendelea na kazi zao vizuri, lakini kila nikikutana naye ananiambia nimekuwa mwepesi kama mtoto mdogo. Tunahitaji kuwasamehe wale waliotukosea. Tunahitaji kuacha wale waliotukosea. Ni nani amekukosea? Ni nani amekuumiza? Tunahitaji tuwasamehe. Inawezekana ni mtu, ni kitu, ni nafasi ofisini. Hiyo nafasi ilitakiwa iwe ya kwako, wakaibeba. Ni interview ya kazi ulitakiwa uipate wewe, ni admission, ni chochote kilikuwa kije kwako, kikatokea kitu katikati kikaondoka. Huwezi enda navyo. Nani alikuumiza? Labda mzazi, mama yako, baba yako, mume wako. Kuna wengine walibakwa, ukikumbuka utamani hata kuolewa.
Kuna vitendo ulifanyiwa ukiwa mdogo, inawezekana akilini kwako, kwenye moyo wako bado umebeba. Tunahitaji uponyaji wa ndani wa kumwachia. Kama ni mimi Patrice, unasema Patrice, ninakusamehe, ninakuachia, ninakutoa ndani. Unaweza ukalia hata kama uko peke yako, lakini mwisho atatoka. Tunahitaji kuachia, tunahitaji kuwasamehe, hasa wale waliokuumiza wewe, walioumiza moyo wako, moyo wa hofu. Kwenye kitabu cha ya jifanyieni moyo mpya, tupilieni mbali makosa yenu, jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Ameeleza Ezekieli 18:31. Tupilieni mbali makosa yenu, jifanyieni roho mpya na moyo mpya ndani yenu. Je, una moyo wa hofu? Kuna watu wana hofu, hofu za maisha. Kwenye kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 35 ameeleza vizuri. Ezekieli sura 35 aya 4 aya 3, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Kuna mahali lazima ujipe moyo, usikubali kubaki hapo. Jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu anakuja, atakuja na kisasi na malipo ya Mungu, atakuja kuwaokoa ninyi. Moyo wa hofu usitembee nao. Kuna vitu vingi vinaleta hofu kwenye maisha, kuogopa, wasiwasi. Tunahitaji tuviondoe vitu hivyo. Tunahitaji uponyaji, lazima uanzie na wewe. Huwezi shikilia. Kuna baadhi yetu tumeyashikilia haya mambo. Amekuumiza miaka 5, ukikutana na mtu bado unamhadithia. Kweli ulienda kwenye maombi ukaombewa, mkasali, ukaomba hata na ibada, Mungu anisaidie tu. Ukienda mahali unaanza tena kumteta, ukutupilia mbali. Kuna ndo maana akasema yatupilieni makosa yenu, jifanyieni moyo mpya. Ni wajibu wa kwako. Unajifanyiaje? Yes, moyo mpya, lakini ujue namna ya kuulinda. Tunajua watu wengi wameumizwa. Baba, usiwabebe hawa watoto. Namna bora sana ya kuzuia haya magonjwa ni kwa kulinda moyo wako. Kama hukulinda, umeachia, umejeruhiwa, unafanya nini? Ndo maana sema yatupilieni mbali, unaviondoa. Chumba kikichafuka unafanyaje? Unakisafisha. Kama nyumba imeharibika kabisa, inavunjwa upya, unaanza kujenga jengo jipya. Kuna mengine kukarabati hayafai. Kwa nini? Kwa jinsi yalivyoumizwa. Ni namna hiyo hiyo tunahitaji Mungu atuponye, Mungu atupiganie. Jifanyieni moyo mpya, jifanyieni moyo mpya. Tunahitaji moyo mpya ndani yetu. Fanya maamuzi magumu. Usikae na hicho kitu ndani yake, sio sehemu sahihi. Kama kitu hakiko sehemu sahihi, lazima kiondolewe. Kama kuna vitu ambavyo tumeviweka ndani ambavyo vimekaa kwenye ikulu ya Mungu, ambapo Mungu pekee anatakiwa kukaa, ni muhimu tuviondoe. Katika uponyaji huu wewe unahusika. Usibaki kulaumu alinifanyia, alinifanyia. Ni lazima uviondoe vyote na ulinde moyo wako. Tafakari njema na tumsifu Yesu Kristo.